Asubuhi ya leo kwa uwezo wa Mungu tutakuwa na mafundisho mafupi sana. Nataka tukajifunze kitu kizuri kwenye maisha yetu ambacho kitatusaidia kuwa na mtazamo mpya katika maisha yetu na namna gani tunavyoyaendea mambo. Kama unavyofahamu, hakuna mwanadamu anaweza akafanya jambo vizuri ipasavyo kama hajapewa maelekezo au hana utambuzi wa lile jambo ambalo analiendea kulifanya. Kwa hiyo siku zote ili uweze kulifanya jambo vizuri linavyotakikana, jitahidi sana uweze kulijua kwanza hilo jambo, uweze kulifahamu. Ukilifahamu vizuri, automatically hata kile utakachoenda kukifanyia kazi juu ya hilo jambo kitakuwa ni kizuri. Shida ni kwamba wanadamu wengi tunapenda kufanya mambo, kuyakurupukia mambo bila kuwa na ufahamu wa hayo mambo. Ndio maana unaweza ukafanya kitu kizuri leo, lakini kikakuletea matokeo mabaya kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu haukuelewa tu vizuri, automatically utaenda kulifanya vibaya hata kama lilikuwa zuri. Kwa hiyo litakuletea matokeo mabaya kwenye maisha yako. Nasema Mungu kaleta kisu, haimaanishi Mungu akiumba kisu. Mungu anampa mwanadamu utashi, anampa mwanadamu akili, ufahamu wa kutengeneza jambo lolote lile. Lakini Mungu anapompa mwanadamu ile akili, hampi atengeneze kile kitu kwa malengo mabaya. Ila sasa mwanadamu baada ya kutengeneza kile kitu, huwaga anabadilisha matumizi yake na kufanya kinakuwa kibaya. Kisu ni silaha. Kisu unaweza ukatengenezea kukatia nyanya na vitunguu, lakini kisu vile vile unaweza ukatumia kumchinja mtu. Lakini Mungu kasema utengeneze kisu ili umchinje mtu?
Hapana.
Maana yake ni nini? Ni uelewa. Ukielewa jambo vizuri, utatumia vizuri, utapata matokeo mazuri. Usipolielewa jambo, utalifanyia vibaya, hata kama lilikuwa zuri, litakuletea matokeo mabaya. Ndio maana Mungu huyo huyo anaweza kuhuisha, lakini pia anaweza akaua. Ni vile ambavyo unamuelewa na namna gani unamtumia. Tuko pamoja? Kwa sababu watu walienda kanisani, walienda kwenye mahekalu, walienda kwenye nyumba za Mungu, lakini hawakujua, hawakumuelewa Mungu wao vizuri, namna gani ya kutembea naye, lakini wakaishia kufa wakiwa katika nyumba za Mungu. Katika Agano la Kale kulikuwa kuna sheria ya kuingia patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya kwenda kuwaombea watu misamaha ya madhambi yao waliyoyafanya. Na sehemu hiyo alikuwa anaruhusiwa kuingia mtu mmoja, kuhani mkuu. Yaani tumekaa kama hapa, hili ni hekalu la Mwenyezi Mungu. Lakini katika hekalu kuna partition, kuna sehemu mbalimbali, sehemu tofauti. Kuna sehemu ambazo wanadamu wa kawaida washirika hawaruhusiwi kwenda, hawaruhusiwi kupanda. Ni kama labda hapa, kwa hiyo kunawekwa pazia hivi. Ukishawekwa pazia hivi, maana yake huku anayepanda ni kuhani peke yake. Anakuja kwa ajili ya kazi maalum na haingii kila siku. Anaingia kila mwaka mara moja kwa ajili ya kupeleka dhambi za watu kwenda kuwasaidia kuwaombea misamaha yao. Alafu Mungu anasikia maombi, anapokea maombi, alafu anawasamehe wale watu madhambi yao. Lakini huyo kuhani ni lazima aelewe anapopanda huku, Mungu kaweka sheria, ni lazima kwanza ajitakase mwaka mzima yeye pia kabla hajapanda patakatifu kwa patakatifu. Tuko pamoja watoto wa Mungu?
Amen.
Manake jambo lolote usipolielewa, ukilifanya vibaya, hata kama zuri, litakudhuru, litakufanyia mabaya, litakuletea matokeo mabaya kwa sababu haujaelewa. Kwa hiyo chochote kile kwenye maisha yako unachokifanya, hakikisha umekielewa kwanza. Kama hujaelewa, uliza hata mara 1000, ili mradi uweze kupata maana halisi ya hilo jambo, ili ukilifanya likuletee matokeo mazuri kwenye maisha yako. Kwa maana yake sasa, huyu kuhani japokuwa yupo katika nyumba ya Mungu, akisema atoke alikotoka nyumbani kwake aje apande patakatifu pa patakatifu kuja kuwaombea watu misamaha yao ya dhambi, kama hajajitakasa kama neno la Mungu linavyosema, kama vile Mungu alivyoagiza, japokuwa yupo katika nyumba ya Mungu. Mungu si Mungu wa kuua, Mungu ni Mungu wa kuleta amani na kuuisha maisha ya watu. Lakini ukikosea kuelewa kile anachokuelekeza, utakufa tu hata kama uko madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haimaanishi kwa sababu unasali sana hautokufa.
Amen.
Usipomuelewa Mungu wako ukatenda vibaya, utakufa tu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watoto wa Mungu? Au Mungu mimi ananilinda, Mungu ni mlinzi kwangu, sawa. Unakaa mitaani kwenu kuna majambazi. Unasema mimi naacha mlango wazi kwa sababu Mungu ananilinda. Watakuua tu usiku. Wataingia tu, watakuua na ukiwa umeokoka vile vile. Are we together, people of God? Kwa maana yake sasa anapopanda huko hakikisha naye pia keshajitakasa mwaka mzima.
Amen.
Ili anapopanda hapa maana yake keshamuelewa Mungu wake na pia keshaelewa nini anapaswa kufanya anapofika katika patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa kwanza mambo ambayo unayafanya kwenye maisha yako, la sivyo utaishia kuwa na maisha ya kila siku ya kawaida hivyo hivyo.
Utaona wenzako wanafanya jambo kama la kwako, wanapiga hatua, we haupigi hatua. Ni vizuri kuelewa kila kitu unachokifanya kabla haujakifanya. Usifanye vitu kwa ajili ya watu. Usifanye vitu kwa sababu unataka kuwashawishi watu kwamba una uwezo wa kufanya kitu fulani. Fanya kitu kwamba umekielewa, kwa sababu unataka matokeo ya kwako mwenyewe. Kwa sababu ukifanikiwa inakuwa ni baraka kwako, ukifeli inakuwa ni aibu yako wewe. Wale uliokuwa unatamani kuwaonyeshea unafanya kwa ajili yao, hawatokuwepo wakiwa wanalia na wewe, utakuwa unalia peke yako.
Amina.
Kwa usiishi kwa ajili ya watu, kwa ajili ya kuwafurahisha watu. Ishi kwa ajili ya makusudi ya Mungu na elewa nini unapaswa ufanye hapa duniani. Na usisahau kila mwanadamu analo kusudi lililomleta hapa duniani. Mungu amekuwekea kusudi ndani mwako. Ni lazima ujue namna gani ya kutembea, namna gani ya kufanya, nini ufanye, nini usifanye, ili uweze kulitimiza kusudi lako hapa duniani ambalo Mungu amekupatia. Nataka tujifunze kitu kinaitwa sababu. Kwa nini sababu? Nataka nikueleweshe sasa kidogo sana, tutumia muda mrefu sana. Kila kitu unachokiona hapa duniani kina sababu. Mgeukie jirani yako mwambie sababu. Kila kitu hapa duniani kina sababu. Kila kitu hapa duniani kina sababu. Kila kitu unachokiona kina sababu. Wewe jinsi ulivyokuwa hivyo ni sababu ipo. Kwa nini uko hivyo? Kama wewe ni mfupi, jua kuna sababu. Kama wewe ni mrefu, jua kuna sababu. Kama wewe ni mweusi, jua kuna sababu. Kama wewe ni mweupe, kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijidharau jinsi ulivyokuwa, jua ipo sababu. Na kwa sababu ipo sababu, hiyo sababu ndio itafanyaga ufanikiwe hapa duniani. Usika tuko pamoja watoto wa Mungu. Kwa usijiangalie ukajikatia tamaa jinsi ulivyokuwa ukasema mimi nilivyokuwa hivi sitoshei. Hivyo hivyo aliyekuumba, aliyekutengeneza, alikutengeneza kwa sababu, na hiyo sababu ukiijua, hiyo ndo sababu itakayofanya ufanikiwe hapa duniani. Hivyo hivyo jinsi ulivyokuwa. Ukiona mtu kafanikiwa duniani, ujue kuna sababu. Ukiona mtu hajafanikiwa duniani, ujue kuna sababu. Ukiona mtu ana maendeleo duniani, jua kuna sababu. Ukiona mtu hana maendeleo duniani, ujue kuna sababu. Na ukiishi duniani ukiwa unatafuta sababu ya kwa nini unataka ufanye kitu fulani, nakwambia utatumia miezi 6 maisha yako kubadilika. Kwa nini hatufanikiwi kwenye maisha yetu? Kwa sababu tuko bize kutafuta sababu za kwa nini watu wengine wako namna fulani. Hatuko bize kutafuta sababu ya kwa nini sisi tuko hivi. Ukiwa uko bize kutafuta sababu kwa nini uko hivyo ubadiliki, Mungu atakuonyesha hiyo sababu, halafu itakubadilishia maisha yako siku moja. Lakini tuko bize kutafuta sababu kwa nini mwenzangu kapiga hatua, mimi sijapiga hatua. Hiyo sio biashara yako. Muda na majira yake sio sawa na muda na majira ya kwako. Majira yake na ya kwako yako tofauti. Kwa sababu yako tofauti, maana yake Mungu yule yule aliyemshushia majira yake kafanikiwa leo, Mungu huyo huyo atakushushia majira yako siku utakaoamua kuitafuta sababu kwa nini haupigi hatua. Kwa usijicheleweshee mwenyewe kufanikiwa katika dunia hii kwa sababu uko bize kutafuta sababu za watu wengine. Tafuta sababu yako mwenyewe. Ukiona mtu yeyote ana kitu chochote kile kizuri, jua kuna sababu. Ana kitu kibaya, jua kina sababu. Ukiona kuna mtu anaumwa, ujue kuna sababu. Ukiona mtu yeye ni mzima aje kuumwa, ujue naye pia kuna sababu kwa nini yeye haumwi. Ukiona mtu kabarikiwa, ujue kuna sababu. Ukiona mtu hajabarikiwa, kalaaniwa, ujue kuna sababu. Kila kitu kina sababu hapa duniani. Mungu habariki maombi ya muombaji. Mungu anabariki kazi za mikono za muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu habariki maombi ya muombaji. Mungu anabariki kazi za mikono za muombaji. Kwa hiyo unavyoenda kanisani kusali, unaomba, hakuna shida, usiishie kuomba. Unavyoenda msikitini kusali, kuomba, usiishie kuomba na kusali. Ukitoka hapo unaenda nyumbani kwenda kucheza pool table. Ukitoka hapo unaenda nyumbani kucheza draft. Ukitoka hapo unaenda unakaa sebleni kwako, unaangalia TV, unajua series zote, unajua Nyota, unajua series ya Huba, unaijua Jua Kali, unajua The Betrayal, unajua hadi majina ya waigizaji wa Kifilipino yote yako hapa. Wakimtaja unasema mnamjua huyu. Kwa kumbe capacity ya kuelewa, kuhifadhi vitu, ya kutambua mambo unayo, lakini haujataka kuitumia hiyo kwenye kufanya kazi. Unasema nimeshaomba Mungu atajibu maombi yangu. Hapana. Ukimaliza kusali, ukimaliza kuomba, nenda kafanye kazi, kwa sababu ahadi ya Mungu kwa mwanadamu, nitabariki kazi za mikono yako, sitabariki maombi yako, nitabariki kazi za mikono yako. Hiyo ni ahadi ya kila kiumbe anayeitwa mwanadamu, yupo hapa duniani chini ya jua, akifanya kazi na akimwomba Mungu, Mungu atabariki kazi za mikono yake. Usiishie kuomba peke yake, kwa sababu Mungu habariki maombi ya muombaji, Mungu anabariki kazi za mikono za muombaji. Shida ni kwamba tunaishia hapa, Unasema nishamaliza kila kitu, mimi nimeokoka, mimi nasali sana, mimi najua kusali, najua kuongea na Mungu wangu. Yes, kuongea na Mungu wako ni habari nyingine, lakini Mungu kubadilisha yale maombi na kuwa baraka unayotaka ni habari nyingine. Kila kitu kina kanuni. Omba vizuri, omba kwa bidii, lakini fanya kazi pia kwa bidii ili Mungu atimize agano lake juu ya maisha yako. Agano la mtu kubarikiwa lipo sehemu moja. Jamani, Biblia imeandika kila kitu. Ukisoma Biblia kama gazeti hauwezi ukaelewa. Biblia imeandika kila kitu. Ili mtu abarikiwe, nini anatakiwa afanye? Afanye kazi. Mungu anabariki kazi za mikono za waja wake. Na wewe ni mja wake, uko hapo umekaa leo unanisikiliza. Mungu akusaidie, akupe hiyo elimu, ifungue akili yako, ukafanye kazi kuanzia leo ili Mungu abariki kazi za mikono yako, uone baraka katika maisha yako. Baraka za Mungu zionekane katika maisha yako. La sivyo haziwezi kuonekana, utaomba sana. Kwa sababu tumezaliwa kwenye familia ambazo wazazi wetu wanaomba sana, wanasali sana, hawaendi mashambani, wanasali, wapo kanisani, yeye ni mzee wa kanisa, muda wote yupo kanisani. Lakini tukaona familia za jirani zetu wazazi wao hawasali sana, wanaenda siku za ibada tu, lakini wanaenda mashambani. Siku ya siku familia zao ni bora kuliko za kwetu. Kwa nini? Kwa sababu za kwetu zilikaa kwenye kuomba peke yake, hazitaki kufanya kazi. Wakasahau Mungu kasema nitabariki kazi za mikono yako. Sasa ukisikia simu ya kijijini kwenu, si simu ya baraka, ni simu unataka uende ukaamulie ugomvi wa baba yako na mama yako. Washazeeka na miaka 70. Unakaa unasema kwa nini nisingekuoga na baba na au familia kama ya wazee fulani. Wakipiga simu wanawabariki tu watoto wao mjini. Mbarikiwe huko, mfanikiwe, maisha yenu yawe bora. Nyewe familia yako, mama yako anakuambia wewe hujabadilika toka ulikuwa mdogo mpaka sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Yaani ni kukulaani toka umezaliwa mpaka umekuwa mtu mzima, anakulaani tu, anakuona haufai, anakuona haufanyi kitu chochote. Wenzako wamefanikiwa, mbona hujafanikiwa? Mama, unajua maisha yako mjini. Baba, unajua nini ninachopitia? Hajui. Kumbe ilitakiwa naye pia akutamkie maneno ya baraka ili maisha yako yaweze kusonga mbele, yaweze kunyoka. Lakini mama yako kakukunjia yupo, baba yako kakukunjia yuko kijijini. Unasikia watoto wenzako, ndugu zako, rafiki zako mmezaliwa sehemu moja, wanapigiwa na wazazi wao, wanawabariki tu. Mimi najivunia mama yangu, mimi hajawahi kunipigia simu akanilani. Kila siku akinipigia simu ananibariki, aniombea tu baraka. Kwa mimi namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo swala, kwa sababu naonaga rafiki zangu jinsi wanavyoishi na familia zao na mama zao. Mama yangu mimi hajawahi mpaka sasa. Mama anasema, mama sasa mimi nimechoka, natakiwa nipumzike. Mama anaweza kaza kuongea na wewe akakuaga akaendelea tena kuongea na story ile kwa ajili ya kukubariki tu. Ni kitu kizuri mpaka nasema mama sasa nimechoka, sitaki tena, ngoja nipumzike. Namkimbia mama yangu kwenye simu. Kuwa mama bora na wewe pia kwa watoto wako. Kuwa baba bora na wewe pia kwa watoto wako. Watoto wako wakukimbie kwa sababu ya kutoa tu baraka, wasikukimbie kwa sababu ni kero kwenye maisha yao. Watoto wako wajivunie wewe. Are we together? Kwa unaangalia familia nyingine, unazitamani, unatamani maisha yako. Kwa mtoto wa Mungu sawa. Sheria ya mtu kubarikiwa, ya kufanikiwa ni Mungu anaangalia kile unachokifanya, kazi za mikono yako. Sasa kila kitu kina kusudi, kila kitu kina sababu. Kwa ukiona mtu amebarikiwa ujue kuna sababu. Anafanya kazi. Mungu kaona zile kazi zake, kabariki kazi za mikono yake. Kama hauna kazi, Mungu hawezi kukubariki kwa sababu anakubariki nini? Akitazama haoni kitu chochote unachokifanya. Haoni kitu chochote unachokifanya. Kwa ukiona mtu kabarikiwa, mtu kafanikiwa, ujue kuna sababu. Ukiona wewe ni maskini, ujue kuna sababu. Kama haulogwi, maana yake huna kazi, hauna chochote unachofanya ambacho Mungu atakiangalia aseme na kibariki hiki. Ukiona maisha yako leo unalogwa, ujue kuna sababu. Ukiona kuna mtu anakuchukia, ujue kuna sababu. Ukiona kuna mtu hakupendi, ujue kuna sababu. Lakini sasa katika sababu zote hizo, Mungu leo anataka akufunulie kwamba uwaga unapigana vita ambayo haifai, ambayo haitakiwi. Kwa sababu si kila sababu inayokuja mbele yako hiyo ndo chanzo cha hiyo sababu kutokea. Kila sababu inayotokea ina chanzo chake nyuma, na Mungu anataka udili na ile chanzo iliyosababisha hiyo sababu imetokea kwenye maisha ya mwanadamu. Shida ni kwamba kila mwanadamu akiona changamoto imekuja, anataka kupambana na ile changamoto yenyewe. Kumbe hajui nyuma ile changamoto kuna nguvu inayosababisha hiyo changamoto itokee. Naomba niwekee kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Namna gani inatakiwa tupambane na changamoto zetu, namna gani inatakiwa tudili na changamoto. Unisikilize kwa makini ukiwa unatazama hapo, na wewe pia ukiwa unajithibitishia hichi ninachokifundisha hapo. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Imesema kushindana kwetu ni juu ya wale wanaotuloga. Imesema kushindana kwetu ni juu ya wale wanaotuchukia. Kushindana kwetu ni juu ya wale wasiotupenda, wale wanaokusema mabaya. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Maana yake kila kitu unachokiona kinatokea kwenye maisha yako kina sababu. Ukiona mtu akupendi leo kazini kwako, usiangalie chuki ambayo anayo juu yako. Angalia roho iliyo nyuma ya ile chuki anayokuchukia wewe. Kuna nguvu nyuma ya ile chuki aliyokuwa nayo juu yako. Ukimwona mtu akupendi, jua kuna nguvu nyuma ya yeye kutokupenda. Ukiona mtu anakuloga, ujue kuna nguvu nyuma ya yeye kukuloga.
Ile ndo Mungu anataka uiangalie. Ile ndo Mungu anasema tupambane, kwa sababu kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, si juu ya matusi wanaotutukana watu, si juu ya wale wanaotubeza. Vita vyetu ni juu ya falme katika ulimwengu wa kiroho. Maana kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako kina ufalme wake nyuma. Mungu anataka hicho kibomolewe, hicho kitolewe. Kikitolewa hicho, maana yake maisha yako yanabadilika. Usipotoa hicho kitu, maisha yako hayawezi yakabadilika. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu ni roho kinachotokea katika ulimwengu wa mwili kinaanzia rohoni. Njoo Masawe hapa mbele. Nataka nikutolee mfano haraka haraka ili uweze kuelewa hapa kitu haraka haraka. Sasa tufanye hivi, nikufanye kama roho mchafu utakubali. Sasa huyu Lei, wewe ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Njoo na mwingine mmoja. Njoo mzee wa kichawi. Simama hapa. Sasa huyu ni roho mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mwanadamu wa kawaida ambao ndo wewe sasa. Tuko pamoja. Tuko pamoja watoto wa Mungu. Huyu roho mchafu hawagi peke yake kwa sababu hawa waga wanatumwa. Kwa maana yake wanakuwa kundi, tunakuwa wengi. Tuko pamoja watoto wa Mungu. Alafu sasa huyu ndo ambaye falme yenyewe ile ambayo tumeisoma, rudisha pale, rudisha pale. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Hivi falme waga ina mtu mmoja. Sauti yako ilivyokuwa ndogo, sijui leo tutamaliza hiyo ibada. Falme ina mtu mmoja. Kama ni falme la mapepo, kuna pepo mmoja, kuna jini mmoja, kuna mchawi mmoja, kuna mshirikina mmoja. Juu ya mamlaka, mamlaka maana yake ni kitu kimoja na unasema hayo mamlaka. Hapana, hayo sio mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya wakuu wa giza. Wakuu maana yake ni kundi, watu wengi, ni jeshi. Are we together people of God? Kwa maana yake huyu ndo mkuu mwenyewe. Huyu ndo mkuu mwenyewe. Yeye ndo mwanzilishi, yeye ndo mzizi, yeye ndo shina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa siku zote anayekuja kwa mwanadamu, nisema huyu mwanadamu, anayekuja kwa mwanadamu hajagi shina, haji mkuu mwenyewe. Are we together people of God? Tuko pamoja. Nione mkono wako juu, haleluya. Siku zote anayekuja kuharibu maisha yako haji huyu mkuu, haji shina. Yeye ana wafanyakazi wake, ndo haya maroho yanayokuja kuharibu maisha yako. Kila kitu kina sababu kwenye maisha ya mwanadamu kinapotokea. Kabla kitokee na baada ya kutokea kuna sababu. Sasa maana yake huyu anapotumwa na huyu, sasa njoo hapa, geuka hivi. Geukia huku. Simama hapa, geukia huku. Sasa wewe kwa sababu ndo mkuu, kaa hapa nyuma yake. Sasa unaona shetani anapotupiga chenga ni hapo. Yeye haji mwenyewe mzima mzima, mzima mzima. Haji moja kwa moja mwenyewe kwako kuja kukuataki. Ana watu wake na vibaraka anaowatuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maana yake yeye anachofanya, msukume huyo lei, msukume mgongoni kwa nguvu kidogo. Hujamsukuma vizuri, rudi nyuma. Bwana Yesu, msukume asalei, jikaze usio kaanguka. Msukume kwa nguvu. Nenda. Anakuja kumvaa. Anakuja kumvamia huyu mwanadamu wa kawaida ambaye ndo wewe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona uchumi wako unaanza kuyumba. Ndio unaona wale watu wanaokutukana kazini kwako. Ndio wale watu ambao wana compete na wewe bila sababu yote ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Mlikuwa mnaongea nao vizuri, mlikuwa mnapiga story vizuri, mnapendana, ni rafiki yako huyu. Kaona kidogo umeanza kufanikiwa, umeanza kunyanyuka, anaanza kukuchukia ghafla. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho limetumwa, limekuja mbele. Sasa ubaya ni kwamba huyu atakachokifanya, ataanza kupambana na huyu. Kumbe shida sio huyu, shida sio huyo rafiki yako. Shida ni nguvu iliyo nyuma ya rafiki yako inayomfanya akuchukie wewe.
Oh yes.
Si kuna mtu ananielewa hapa?
Amen.
Ndio maana anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama. Shetani anatupiga chenga hapo, tunakuwa tuko busy kuwashambulia watu ambao hawana nguvu kiukweli ya kuharibu maisha yetu, ila tunasahau kupambana ile nguvu ambayo iko nyuma yao inayowasaidia kuwafanya wawe na nguvu ya kutupiga sisi kwenye maisha yetu. Kwa maana yake akishakuja hapa ataanza kumtukana, akikutukana na wewe mwanadamu unachemka, unasema siwezi kukubali. Unaanza kumtukana na yeye pia. Haufai, unamblock na yeye pia. Hautaki kuongea naye. Na wewe unaenda kwa mganga kama una hela zako, na wewe pia unaenda kumloga. Kwa hiyo mnaanza kulogana. Vita inakuwa ni hapa na hapa. Kumbe haujui huyu hana nguvu, huyu si chochote, nguvu yake iko huku. Kwa maana yake kama ungekuwa mjanja, ungekuwa na hiyo elimu, maana yake ungetoka hapa ukamwacha huyu rafiki yako wa kazini anayekutukana, anayekusemea kwa bosi, anakuchongea kwa bosi, ukaja huku nyuma, ukaja kuiangalia hii nguvu inayoharibu maisha yako. Huyu hana nguvu tena ya kuharibu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kazini kwako utakuwa kwa amani. Sijui kuna mtu ananielewa anachokwambia leo.
Oh yes. Amen.
Utakuwa na amani na furaha kazini kwako, kwenye biashara yako utakuwa na amani. Kwa nini? Kwa sababu umeshaharibu nguvu yake. Kila kitu kina sababu kinachotokea kwenye maisha ya mwanadamu. Tuko pamoja watoto wa Mungu?
Amina.
Tuko pamoja watoto wa Mungu?
Amina.
Usipojua hiyo siri utateseka maisha yako mpaka unakufa. Huyu atabaki huku, huyu anaendelea kupambana huyu. Haya, tufanye hivi. Wewe umemweza kiuchawi, huyu kafa. Huyu si kafa. Biblia inasema hivi, kuna ufalme, manake wapo wengine wengi. Tuko pamoja watoto wa Mungu? Wako wengine wengi. Akifa huyu, huyu ana roho nyingine nyingi, anatuma na huyu mwingine. Kwa kafa tu wiki hii, maisha yako yamekuwa ya amani kidogo, yamekuwa ya furaha kidogo. Wiki inayofuata anatokea mwingine, anakuja. Kwa unakuwa kazi yako wewe ni kupambana na haya maroho bila kujua mzizi na chanzo cha nini tatizo kwenye maisha yako. Tafuta chanzo cha tatizo kwenye maisha yako, usitatue tu tatizo peke yake. Kwa sababu shetani ana maroho mengi.
Amen. Yes.
Unapomwangusha mmoja anakuja mwingine tena.
Ndio.
Ukimwangusha wa pili anakuja mwingine wa tatu. Ukimwangusha wa nne anakuja wa tano. Ukimwangusha wa sita mpaka wa 10 anakuja mwingine wa 100, kwa sababu ni ufalme unao wengi.
Oh yes.
Makofi mengi kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya. Kwa maana yake huyu akishakufa, leo unaweza kukaa tu pale. Huyu akishakufa leo tayari kishaondoka, anabaki Masawe, anaendelea kuharibu maisha yako kama kawaida. Kama alikuwa anaharibu ndoa yako, ndoa yako inaanza tena kuwa na shida kama kawaida, kama haijai kutokea. Kama biashara yako ilikuwa inayumba, inaanza kuyumba tena upya kama kawaida, kama haijai kutokea. Mtoto wa Mungu, Mungu anasema hivi, ukinitazama mimi, ukinitegemea mimi, ukiniangalia mimi, ukinifuata mimi, ukaniacha mimi, nikawa niko mbele yako, mimi ninayo macho ya kuona kile usichoweza kukiona. Mimi ninao macho ya kuangalia kujua mzizi wa shida na changamoto yako iko wapi. Na kwa sababu najua na natambua, nitakusaidia. Kwa sababu vita sio ya kwako, vita ni ya kwangu mwenyewe.
Oh yes.
Na wote wanaomtegemea Bwana hawajai kuaibika milele daima kwenye maisha yako.
Amen.
Mtegemee Bwana ili Mungu ajue namna gani ya kupambana na vita yako leo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwa hata kama akimuua huyu Masawe leo akifa, atainukaga mwingine tena kwenye maisha yako ambaye atakuja kuharibu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Usipambane na changamoto yako inakuja mbele. Tafuta chanzo cha changamoto yako, ukitatua kule, maisha yako yatakuwa ya amani siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yatakuwa ya amani siku zote za maisha yako. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Sasa tukaenda kuketi pale. Nafikiri umenielewa mfano wangu sasa hapa. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, vina nguvu katika ulimwengu wa kiroho kuangusha falme. Mtoto wa Mungu, jitahidi kila ufalme uliokuwepo kwenye maisha yako uweze kuanguka. Ukiwaua hawa wadogodogo wanaokufuata, unakuwa hujafanya kitu chochote. Unakuwa umejisumbua, umepoteza nguvu zako za bure. Ushawahi kumuona mtu anayepiga ngumi hewani? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayepiga ngumi hewani hivi akikosa, kama unapigana na mtu, mtu akawa unampiga yeye anakwepa. Bwana Yesu asifiwe. Ukirusha yeye anakwepa. Akitoka hivi, alafu unarusha hivi. Nani anayeumia? Nani anayeumia? Nisikie sauti yako. Nani anayeumia? Hata kama hujawahi kupigana, si useme tu kule, jaribu kurusha hapo uone hivi nani anayeumia.
Anayepiga.
Manake wewe unayerusha unatumia nguvu nyingi kwa sababu target yako ni umpige. Unaleta nguvu zako zote. Ndio zile hela zako zote ambazo ulipeleka kwa mganga kwamba nataka biashara yangu isimame. Si wananinyoosha na mimi acha niwanyoshe. Ukauza nyumba ukapeleka. Nani anayeumia baada ya hapo? Kwa sababu matatizo yaliendelea kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukirusha ngumi hewani hivi unaumia mwenyewe na unaweza ukamkosa ukaanguka chini. Ndio uangalie maisha yako leo jinsi ulivyochoka, kwa sababu ushapigana vita nyingi ambayo haikusaidii, haitatui changamoto zako, haitatui shida zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupigane vita vya ushindi leo hapa katika jina la Yesu.
Amen.
Tupigane vita vya ushindi kwenye maisha yetu katika jina la Yesu.
Oh yes.
Tukimtanguliza mbele, kila jambo linawezekana katika maisha yetu.
Amen.
Ukimtanguliza Mungu wako mbele, kila kitu utakishinda juu ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tangulize Mungu wako mbele. Usirushe ngumi hewani. Usirushe ngumi hewani. Wakristo wengi tunarusha ngumi hewani makanisani na kupiga shetani na kukanyaga pepo wa kushoto na kukanyaga pepo wa kulia na kukanyaga pepo wa nyuma. Anakuangalia tunamkanyaga nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unampiga mtu ambaye humjui. Hata kama akiwa yuko hapa pepo na kupiga, yeye anakucheka sababu ngumi yenyewe haifiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wengi makanisani tunaomba kwa mihemko. Si mwenzangu anaomba hapa, anasema napiga teke na mimi naanzisha teke. Naanzisha teke, naanzisha teke, na kupiga na teke, na kupiga na teke. Anakuangalia, unarudi hapo mguu unauma, wewe una miaka 75. Unaona kijana anafanya anapiga mateke na unaanza kupiga mateke. Unarudi nyumbani kwako unaenda kununua dawa na vidonge vingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio washangaa mtu katoka kanisani lakini kama katoka kugombana na mtu, kasweti jicho limekuwa jekundu, katoka kupigana na shetani asiyemjua asiyemuona. Usio wa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hajakuumba wewe uwe ni mpumbavu. Mungu akuumba wewe ni mwelevu. Wewe ni mfano wa Mungu asiyeonekana hapa duniani. Wewe ni mwelevu kuliko shetani, kuliko kiumbe yoyote hapa duniani. Wewe unatakiwa uwe na akili kuliko shetani, umzidi akili shetani. Shetani asikuzidi wewe akili. Shida ni kwamba tunampatia mamlaka shetani ya kutuzidi sisi akili. Ndio maana kila siku anatupiga chenga. Inatakiwa wewe umpige chenga shetani, sio yeye akupige chenga.
Yes.
Nisikie makofi kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya. Naomba niwekee kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza. Tafadhali haraka haraka. Nasema hivi: basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu, wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni ameanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Ishia tu hapo hapo. Sasa hii ni story ndefu sana, nataka nikupe haraka haraka vidogo vidogo, lakini ukitaka kuijua vizuri utaenda kusoma mwenyewe hapo Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea hapo. Katika nchi ya Israeli, katika Agano la Kale kulikuwa na miungu mingi sana, lakini katika hiyo miungu mingi watu wote walikuwa na uwezo wa kuchagua mungu yupi wa kumwabudu, Mungu yupi wa kumfuata, Mungu yupi ambaye wanaweza kwenda kumlilia shida zao ili Mungu aweze kutatua changamoto zao. Uzuri ni kwamba hawa walikuwa hawapangiwi kwamba kwa sababu wewe ni mtu fulani abudu kitu fulani. Hapana, ulikuwa unachagua mwenyewe ni Mungu gani ambaye unataka umfuate na ukimuomba akusaidie.
Amen.
Lakini pia katika Wafilisti nao pia walikuwa na Mungu wao.
Ni Israeli peke yake ndio ambao walikuwa na Mungu wa kweli, Mungu wa mbinguni, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahimu. Alikuwa anakaa katika watu wa Israeli, katika nyumba ya Israeli peke yao. Watu wengine wote walikuwa hawana Mungu wa kweli, walikuwa na miungu ya kwao ambao wameitengeneza wao wenyewe. Na si Mungu aliwakataa, bali wao wenyewe walimkataa Mungu wa kweli, kwa sababu walikuwa hawamjui na hawakutaka kumjua. Are we together, people of God? Ashukuriwe Mungu kwa sababu leo wewe unamjua Mungu wa kweli, haumjui Mungu yule ambao walikuwa wanamwabudu watu wengine.
Amen.
Na kwa sababu unamjua huyo Mungu wa kweli, atabadilisha maisha yako katika jina la Yesu siku ya leo.
Napokea.
Atainua maisha yako katika jina la Yesu.
Napokea.
Atakusimamisha katika jina la Yesu.
Napokea.
Atakuokoa na shida zako zote katika jina la Yesu. Pale ulipokuwa umeshindwa, Mungu atakusimamisha tena katika jina la Yesu Kristo.
Napokea. Napokea.
Sasa kwa sababu walikuwa hawamjui, walikuwa na miungu yao ambao walikuwa wanaiabudu. Sasa Wafilisti inajulikana kama lilikuwa ni taifa ambalo lilikuwa lina majeshi yenye nguvu sana. Na haya majeshi yalikuwa yanawaonea Waisraeli. Siku yoyote wakiamka asubuhi wakisema tunataka kwenda kumpiga Israeli, wanaenda wanampiga asubuhi, jioni wanarudi kwao, na hakuna Israeli wanafanya chochote kile. Kwa nini? Kwa sababu taifa lao lilikuwa na jeshi kubwa sana, lilikuwa na nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa cha kujiuliza, cha kushangaza ni kwamba kwa nini haya mataifa yote ambayo hayana Mungu wa kweli yalikuwa yana uwezo wa kwenda kumpiga mtu ambaye ana Mungu wa kweli? Hilo ni swali la kawaida ambalo mwanadamu yeyote anaweza akajiuliza. Inatakiwa ujiulize swali kama hiyo. Kwa nini mimi nina Mungu wa kweli alafu napigwa na mtu asiyekuwa na Mungu wa kweli, na mtu wa mataifa, na mtu asiyemwabudu Mungu wa kweli? Mimi nafunga na sali, natoa sadaka zangu zote, natoa zaka zote, lakini kwa nini biashara yangu haisimami, biashara zao zinasimama? Kwa nini maisha yangu hayasimami, maisha yao yanasimama? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, kabla Wafilisti waende kupigana vita yoyote, walikuwa wanaenda mbele ya Mungu wao Dagoni. Wanaenda kutoa kafara, wanatoa sadaka, wanachinja, wanamwaga damu, halafu ndio wanaenda kwenye vita. Na wakienda kwenye vita yoyote lazima washinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia wanaoharibu maisha yetu leo ni wale wanaoenda kwa waganga kwenye mizimu, wanachinja, wanatoa kafara vile vile kama watu wa kale, na bado wanakuja kukupiga kweli maisha yako, wanafanikiwa kuleta silaha na itakudhuru kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni swali la msingi la kujiuliza, kwa nini mimi namwabudu Mungu wa kweli lakini napigwa na mtu ambaye hamwabudu Mungu wa kweli? Mungu wangu hana nguvu. Ndio maana nimesema hivi, kila kitu kinachotokea duniani kina sababu. Kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako kina sababu. Mungu anajua kwa nini ameruhusu paka hayo yote yakupate wewe.
Yes.
Na kwa sababu anajua kwa nini ameruhusu, jua upo mlango, ipo njia ambayo itatengeneza namna gani ya wewe kutoka kwenye hiyo changamoto ambayo adui zako wameileta, umeingia leo kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa hili taifa ambalo halina Mungu wa kweli linawapiga watu wenye Mungu wa kweli. Wakijisikia kesho kutwa tunaenda kuwapiga Israeli, wanaenda wanawapiga kweli. Wakishawapiga wanarudi, wanakaa tena, wanaenda tena kuwapiga kweli. Usisahau huyu Mungu Dagoni ambaye Wafilisti walikuwa wanamuomba, walikuwa wanamwabudu, ndiye Mungu ambaye alisababisha Samsoni akatobolewa macho na Delila. Ndiyo Mungu wa Wafilisti, kwa sababu Wafilisti ndo hawa wakina Delila walikuwa ni Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake vita yao na Waisraeli imeanza muda mrefu sana. Tuko pamoja?
Amen.
Kitabu cha Samueli ni kitabu cha mbele sana. Waamuzi iko nyuma, huko keshakufa tayari Samsoni na Mungu huyo huyo Dagoni. Walikufa wazazi wako kwa kuloga na wale wanaokuloga wewe leo. Wazazi wako ambao walikuwa wanaenda kanisani kama wewe, walikuwa wanasali kama wewe, walikuwa wanamwabudu Mungu kama wewe, walikuwa wanamtolea Mungu sadaka kama wewe unavyomtolea leo. Lakini wale waliomuua, walioua kizazi chako, ukoo wako, waliwaloga toka wadogo mpaka leo mnaendelea kulogwa na watoto wako wanalogwa nao pia. Wapo leo na wanaendelea kuloga maisha yako. Samsoni aliuliwa na Mungu huyu Dagoni ambaye anakuja kuonekana katika kitabu cha mbele cha Samueli wa kwanza, ambapo Daudi anakuja kuzaliwa mfalme wa Israeli.
Amen.
Nisikie makofi mengi kwa ajili ya Yesu Kristo.
Oh yes.
Lakini kwambie, kila familia yupo mkombozi ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili ya kuja kuvunja kila agano la laana kwenye maisha yao. Na huyo mtu ni wewe, Mungu amekuchagua katika jina la Yesu. Kama wao walikufa, jua wewe hautakufa.
Amen.
Kama babu yako alikufa kwa ajili ya miungu hiyo, wewe hautakufa.
Yes.
Kwa sababu Mungu amekusimamisha wewe ili uje uvunje hilo agano la nyie kushindwa kusimama kwenye maisha yenu.
Napokea.
Sasa huyu Samsoni alikufa kwa sababu hiyo, alitobolewa macho kwa sababu hiyo. Mungu huyu anamtolea kafara na anawajibu kweli. Baadaye mbele sana kitabu cha Samueli ndo anakuja kuonekana tena. Anaonekana Dagoni, cha kwanza kinaonekana kwamba ametoka kuwasaidia Wafilisti kuiba sanduku la agano. Sanduku la agano, usisahau, ndipo ambapo watu wa kale, agano la kale, walikuwa wanaamini Mungu ndo anakaa mle. Utukufu wa Mungu ulikuwa unakaa mle. Ni Mungu mzima mzima alikuwa anakaa kwenye ile sanduku la agano. Lakini Wafilisti wameenda wamewapiga Israeli na wameenda wameiba lile sanduku la agano, wameondoka nalo. Maana yake wamemuiba Mungu wao mzima mzima, wakaondoka naye. Kwa hiyo Mungu alikubali kuibiwa na wabaya. Alikubali kuibiwa na Wafilisti. Alikubali Waisraeli wapigwe na Wafilisti kwa sababu anataka tu yeye aibiwe. Sasa nyingine unaweza ukakaa ukasema wokovu wenyewe siutaki tena. Unaweza ukakaa ukasema sitaki tena wokovu. Huyu Mungu ni Mungu wa namna gani? Kwa nini anaruhusu Watesi wangu wanashangilia maumivu yangu, wanaona maumivu yangu, wanaona anguko langu. Waweza wakasema nakata tamaa, sitaki tena ulokole, sitaki kwenda kanisani, nishafanya kila kitu. Lakini maandiko yanasema hivi, kila jambo linalotokea lina sababu. Mungu ana sababu kwa nini anaruhusu yote yanatokea kwenye maisha yako.
Yes.
Usikate tamaa. Mungu anaelewa kwa nini ameruhusu yote yatokee kwenye maisha yako.
Amen.
Mungu anafahamu kwa nini ameruhusu wewe upigwe udharaulike. Mungu anafahamu. Mungu anaelewa kwa nini amekubali wewe uangushwe chini, watu wakupendie mgongoni, wakukanyage kama dustbini. Mungu anaelewa kwa nini watu wanakuona katakataka leo na anakubali unakuja kanisani, unasali hapa kila siku, unamlilia. Mungu sio kwamba asikii, anasikia na anaona dharau zote, kebei zote anaziona, matusi yote anaona, kudharaulika kote anakuona. Na kama Mungu ameruhusu, jua ipo sababu, na hiyo sababu Mungu akiamua kuiachilia kwenye maisha yako, lazima maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu.
Amina.
Usikate tamaa kwenye maisha yako. Mungu anajua sababu gani amefanya iruhusu wewe upitie hayo unayopitia leo.
Oh yes.
Mungu anafahamu kwa nini ameruhusu unapitia hayo unayopitia leo. Usikate tamaa. Geukia jirani yako mwambie usikate tamaa. Kwa sababu hicho ndio kinachotutesa sisi wanadamu, kukata tamaa. Hatujui. Mungu wakati mwingine anaruhusu mambo mabaya yatutokee, si kwa sababu ya kutuadhibu, kwa sababu ana sababu zake za msingi kwa nini ameruhusu sisi tuweze kupitia hicho tunachopitia. Hicho unachopitia kina matokeo mazuri mbeleni. Kuna utukufu huko mbele kwa hicho unachokipitia leo. Kuna faraja kwenye hayo machozi unaolia leo. Kuna faraja kwenye uchungu unaopitia leo. Kwenye maumivu unaopitia leo kuna faraja mbele. Mungu anajua akakuandalia nini mbele. Mimi naweza nikaa sijui, wazazi wako wanaweza wakawa hawajui, baba yako wa kiroho anaweza akawa hawajui, lakini Mungu aliyeruhusu upitie hicho unachopitia leo anajua nini alichokuandalia mbele. Na kwa sababu anajua na anafahamu, jua tu ipo siku Mungu atakumbukaga machozi yako. Mungu ataonaga tu machozi yako. Mungu atasikiaga tu sauti yako.
Yes.
Na siku hiyo atakayosikia sauti yako, ndipo ambapo adui zako watakaa namna hii wakishangaa, ni vipi umeweza kupenya pale ambapo walikufungia, ni vipi umeweza kutoka kwenye gereza waliokuweka.
Ndio. Yes. Amen.
Katika jina la Yesu nakuombea asubuhi ya leo.
Yes.
Kama unaamini kwamba Mungu anaenda kukutoa kwenye kila gereza, sema napokea katika jina la Yesu.
Yes. Napokea.
Haleluya.
Amen.
Kila kitu kina sababu. Mungu akaruhusu akaibiwa. Kwa nini aliruhusu akaibiwa? Ona maandiko yanaposema mbele. Aliruhusu akaibiwa kwa sababu alitaka kwenda kwa Wafilisti. Kwa sababu aliona Waisraeli wanachopambana, wanapambana na mapepo kama mfano niliopiga hapa. Wanapambana na vibaraka, wanapambana na Wafilisti, lakini hawapambani na nguvu iliyokuwa nyuma ya Wafilisti. Wanapigana na watu ambao lakini hawapigani na mtu yule ambaye anawapa nguvu hao watu wanaokuja mbele yako. Mnapambana na vibaraka wao, unapambana na watumwa wao. Mungu alitaka kwenda kumfikia yule anayewapa nguvu. Kila kitu kina sababu kinachotokea. Mungu anaweza akaruhusu ukadharaulika maisha yako mpaka unafika miaka 40, lakini miaka 40 sio miaka mingi mbele za Mungu. Kama Mungu anakusudi na maisha yako, utaolewa hata kama una miaka 55, hata kama meno yake yameng'oka hivi, hauna meno na ni kibogoyo wewe, Mungu atakuletea mwanaume wako na utaolewa. Kwa sababu miaka na majira kwa Mungu huwaga haviexist. Mungu haangalii miaka wala majira. Mungu anaangalia kusudi lake ili aweze kulitimiza. Na kama Mungu ana kusudi juu ya maisha yako, litatimiaga hata kama wengine watahisi limechelewa, hata kama wewe mwenyewe unaona limechelewa. Ikifika wakati wa Mungu, Mungu atatimiza agano lake juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini sasa Mungu aliruhusu akaenda? Mungu hapigani na matukio. Mungu anapigana na nguvu iliyo nyuma ya tukio iliyosababisha tukio likatukia. Sasa mimi sikubali. Huwezi kunidharau mbele ya familia yangu, lakini Mungu anaweza kukubali kudharaulika mbele ya watoto wake. Mungu alikubali kudharaulika mbele ya Waisraeli. Wafilisti wakabeba sanduku la agano, wakambeba mwenyewe Mungu mzima mzima, lakini Mungu alikaa kimya. Mungu ana mamlaka yote, ana nguvu zote, lakini alikubali kudharaulika. Akakaa kimya. Kwa nini? Kwa sababu anaangalia, anafahamu kusudi alilokuwa nalo mbele.
Amen. Amen.
Wewe hauwezi kukubali, wewe una nguvu sana. Mungu aliyekuumba anaweza kukubali kudharaulika kwa ajili ya makusudi yake, atimize kile anachotaka kuhitimiza kwenye maisha ya mtu. Wewe sasa ambaye unatakiwa utimiziwe hilo jambo, huwezi kukubali kudharaulika. Hapana. Mimi lazima nikuonyeshe kama Mungu wangu yuko hai. Mungu ambaye yuko hai anakubali. Kuna wakati kubali mambo yapite ili Mungu atimize ahadi yake juu ya maisha yako.
Amen.
Haleluya. Usiambiwe jina la mganga anayekuloga ukasema unamshikia pango unaenda kumuua. Atakupiga na uchawi utakufa. Ukishakufa shughuli yako imeishia hapo. Mungu anakubali kudharaulika, unasema hapana. Unaangalia watu watanionaje? Watu watanionaje? Mungu haangalii watu watanionaje. Wewe unaangalia watu watakuonaje. Usiishi kwa ajili ya watu, ishi kwa ajili ya Mungu. Mungu hapigani na matukio. Mungu anapigana na sababu iliyosababisha hilo tukio limetukia. Are we together?
Yes.
Anaangalia sababu iliyofanya hilo tukio limetukia. Akishaijua hiyo sababu, anaenda kuifuata hiyo sababu na kwenda kuiharibu. Mungu anaangalia mzizi, anaangalia chanzo cha tatizo. Kwa hiyo Mungu alikubali kuchukuliwa kwenda kwa Wafilisti kwa sababu alitaka kumwangamiza Dagoni aliyekuwa anawapa nguvu Wafilisti ya kumuua Samsoni, ya kuwaua watu wote wa Israeli, ili akamwangamize. Na alipofika tu, Biblia inasema asubuhi walivyoamka Wafilisti
Wakamkuta Mungu Dagoni ameanguka chini, kakatika shingo, miguu na mikono, yupo kainama kifudifudi mbele ya sanduku la agano. Maana yake Mungu akienda sehemu kupambana kwa ajili yako, adui zako wote lazima wataanguka chini. Asubuhi ya leo kila adui aliye katika maisha yako, acha akaanguke chini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Amen. Yes.
Acha Mungu akamwangushe chini katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Mungu alikubali kudharaulika kwa sababu alikuwa anajua wapi nini anataka kukifanya juu ya maisha ya wana wa Israeli.
Amen.
Alikuwa anajua, anafahamu kwa nini kafanya hivyo. Kakubali achukuliwe, Mungu anaibiwa, lakini yuko kimya. Anasema najua chanzo, najua changamoto, najua wapi shina lilipo. Mimi sipigani na ninyi, na uwezo wa kuangusha wote. Nataka nikamuue Mungu wenu. Shetani katika msalaba akasema, nimemaliza kazi yenu. Kazi yangu yote nishaimaliza. Leo watu wanaweza kukuuliza kwa nini Mungu wenu alikufa? Waambie ndio alikufa, lakini alikufa ili aende kuzimu, akachukue funguo za mamlaka, funguo za kukusaidia wewe leo usiweze kufa kama Mungu hajapanga, kama Mungu hajataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili aende kwenda kuharibu kila aina ya agano la laana la dhambi juu ya maisha yako, ili leo uhesabike kuwa mwenye haki. Na leo yuko hai katika mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Amen.
Kwa mtu asikwambia mbona Mungu wenu alikufa? Sawa, alikufa, lakini alikuwa na mission. Alidharaulika kama jinsi ambavyo Mungu alienda kwa Dagoni ili akamue mwenye nguvu anayewapa nguvu. Yesu alienda kuzimu kwenda kumua yule anayewapa nguvu wale wanaokutesa wewe. Leo yuko chini ya miguu yako. Nani mshindi? Si ni wewe? Si ni wewe? Si ni mimi? Si ni sisi? Leo tukisema katika jina la Yesu yanatoka hayatoki? Tukisema katika jina la Yesu mapepo yanatoka hayatoki?
Yanatoka.
Yanakimbia hayakimbii?
Yanakimbia.
Yanapiga kelele hayapigi kelele? Yanalia hayalii?
Yanalia.
Kuna wakati lazima ukubali kulia ili uje uwafanye watu wengine walie waliokuwa wanacheka wakati wewe unalia.
Yes. Amin.
Inabidi ukubali kulia kwa wakati ili uwafanye wale waliokuwa wanacheka wakati unalia nao waje walie mbele, na kilio chao kitakuwa hakina mwisho. Watalia na kusaga meno. Kila adui kwenye maisha yako atalia na kusaga meno katika jina la Yesu. Huu sio mwaka wa mchezo juu ya maisha yako.
Amen.
Yoyote anayetaka kuchezea maisha yako atalia na kusaga meno katika jina la Yesu.
Yes. Ndio.
Mtu mmoja anayeamini aseme amina.
Amen. Amina.
Haleluya.